Info Channel. Subscribe now.
Rap, wa trap au sio?
Yeah.
Country Boy, Country Wizzy.
What up, what up, what up, what up, what up? Yeah.
Nini?
Si unajua vitu fulani vya kanzu lakini sio vibaya. Bado swag ipo. Hii ni kanzu ya Adidas, unaweza kuona vitu fulani hivi. Yeah, we good.
Ngapi mwanangu?
Hii la kawaida tu bro, wala sio la nyingi, ni 200,000 tu.
Pause.
Yeah.
Hivi nikikupa nafasi ya kumuelezea Harmonize katika engo tofauti ambao watu hawamjui, wamuelezea vipi?
Harmonize ni humble guy, anaheshimu anachokifanya na anajua nani amemfanya awe Harmonize katika upande, nikimaanisha kwamba unajua game ya Bongo Flava hususan kama unavyozungumzia Harmonize, yeye ni mwimbaji lakini sio tu Diamond ambaye amemfanya kuwa Harmonize. Kuna watu ambao pia alikuwa anawasikiliza wakati yuko mdogo, anakuwa ameweza kuimba nyimbo zao mpaka naye akajua nini maana ya kuimba au nini kukamilisha mashairi, umeelewa, malejendari. Unaweza kuona anashirikiana nao bega kwa bega kila siku, akina Dully Sykes, umeelewa bwana, kina Kiuchila anafanya nao kazi because ana respect watu ambao wame build game, umeelewa, kwa miaka mingi ambao sasa hivi watu wanapiga hela na wanafanikiwa kupitia huu muziki ambao tunaofanya. Do you understand? Iko ni kitu kizuri sana kuamini na kuthamini watu ambao wametengeneza pia muziki wako, maana hiyo ni heshima tosha na kuto kusahau ulikotoka nyuma. Lakini pia spirit yake naipenda ni hard working. Ni mtu ambaye anajituma sana katika kazi na anaamini sana katika kazi kwa sababu hii ndio kazi ambayo anaitegemea. So far tangu nimekaa naye
Sasa hivi ni mfungo wa Ramadhani. Kitu gani ambacho kiko kwenye maisha yako kimebadilika mfungo huu wa Ramadhani?
katika maisha yangu. Nadhani napata tu muda wa kupumzika vizuri. Unajua miezi mingine tena hii inakuwa ni miezi ya kazi, pilika pilika kutafuta ugali, unashangaa uko Sumbawanga, uko wapi, uko wapi, Malindi, si Rwanda, yani unazunguka zunguka sana. Lakini huu ni mwezi mzuri, mwezi nadhani unaweza kuongea na Mungu wako vizuri, ukapata ile time ya kuweza kufanya mambo mengine na kufanya ibada pia. Ni mwezi ambao na relax, naweza nikafanya nyimbo vizuri kwa urahisi zaidi. Ni mwezi ambao umetulia zaidi, hauna mishemishe nyingi. So ni muda ambao nautumia sana kupumzika na napata time ya kupumzika at least.
Nikki Mbishi ni moja ya mwana hip hop ambaye anafanya vizuri sana tangu way back. Aliweza kumsifia Lunya kwamba ni kizazi kipya kinachokuja. Unahisi kiti chako atakuja kukichukua?
Yeah, of course. Mi hata ukiniambia kitu changu nimpe nani katika game ya rap, nitakwambia Young Lunya.
Kwa nini Lunya?
Is focused, yuko talent, anafanya vitu ambavyo unajua mimi naijua game. Mimi najua game kwa sababu nipo katika game long time, lakini pia naifuatilia game inavyokwenda. Mimi ni mtu ambaye anapenda muziki. So what I see from Lunya ni anakuwa yuko relevant, yani anaenda pia na muda. Anaweza akabadilika, anaweza akaenda na time na ni mjanja ku switch flows na anahakikisha anaweza katika trap akakupigia punchlines ambazo mtu hata wa hip hop yule kabisa anaweza akasema hii nini? Mtu kama Nikki Mbishi amependa kutokana na kwamba the way ambavyo anafanya vitu vyake, sio, unanielewa? So stuff like that.
Country Boy, ukiwa nje ya mziki, nje ya studio, unapenda kufanya nini? Out of studio, out of kwenda kama hizi event kama hivi, unapenda kufanya nini?
Mimi nacheza game all the time.
Mla mpira, pendea timu gani kwanza hapa Bongo na nje ya Bongo?
Yeah, mpira, football, FIFA. Bongo nadhani watu wabaya Simba, nadhani unaweza kuona bwana tumechukua kombe lakini leo tumepigwa, lakini tumempiga 4 Sevilla, umeelewa bwana eh? Lakini pia chama langu kule mimi ni Real Madrid kabisa, ni damu tosha kabisa. Yani ukinichanja hapa unakutana kina Lidondo enzi hizo, kina Figo. Kwa hiyo kukutana mimi katika game pale, wanajua vijana wangu kina Kila nani hawatokagi kabisa. Real Madrid, yeah, mimi ni babao.
Wakimbizi.
Mambo ya game unaswaga, mimi ni mzee kabisa.
Siri ya kuwa na swaga ni nini kwanza Country Boy?
Ni kujipenda na kutokuamini kwamba mtu atakukosoa. Unajua mimi wakati navaa watu wakasema Country Boy anavyovaa bwana, mimi siwezi kuvaa. Navaa vitu fulani kama vinachekesha alafu ndo noma, lakini vina make sense because I love what I have. Yani ninachokipenda, ninachokipata ndio kitu ambacho nakipenda. Ukiwa comfortable na kitu chako utakuwa na muonekano mzuri because utakuwa unajiamini na confidence. Sasa mostly watu wanataka kuvaa kwa sababu wanaona ile Gucci ndio ina trend, nataka nikavae Gucci. Mimi huwezi kunisearch ukaona nimevaa Gucci hata full, lakini vitu ambavyo nakugongea vitu fulani local sana, lakini nakalisha matembo kibao.
Mwanao vipi? Mara siku hizi hatumuoni.
Kwa sababu sitaki akae katika social media, nadhani umri wake bado hujafikia hata kuendesha accounts, and mimi pia na mambo mengi siwezi kuanza kufake, nianze kupost post picha eti mimi nianze kushika page afu watu waanze kumDM pale, hello Rakim tunakupenda, mimi najibu mimi tena nawapenda pia. Sasa what is that man? Nataka real life, akuwe mwenyewe aone, umeelewa? Aone hiyo life. Mimi nikitaka kumpost nitampost katika page yangu.
Na mzazi mwenzako mko vipi?
Ni washikaji tu, ni wazazi, hatuna mahusiano.
Kwa ile habari kwamba mmeachana ni ya ukweli?
Yeah.
Na yeye ana play part vipi kwa mwanao?
Yeye ndo yuko naye mtoto, so nadhani mostly muda mwingi sana anakuwa na yeye. Yeah.
Rooftop mna Lunya sasa hivi.
Yeah.
Salami Swag vipi na yule mzee?
Sami Swags, Young Lu na Conboi unasemea.
Wale wapo kama family, lakini Samuel Swag ana uongozi as solo artist na Conboi naye ana uongozi wake as solo artist. Kwa hiyo sisi tulikuwa na Young Lunya, lakini wote wale ni familia moja, wote ni wako rooftop, wote ni aina moja ya muziki ambao wanaofanya, wote ndo mimi, mimi ndo wao. Kwa hiyo unapomuona Young Lunya yuko rooftop, maana yake Conboi yuko rooftop, because mostly wote wanafanya kazi rooftop. So
Umetoa dread sababu ya mwezi mtukufu au kubadilisha muonekano mwingine?
Dread zipo zimepumzishwa kidogo, unajua mahafali na miezi kama hii kaka, taratibu kidogo, unajua zile attitude nyingine na mionekano lazima ipungue kidogo spidi yake.
Asante kwa time.
Yeah, asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.